Mafundisho ya uongo yaliyotapakaa mahali pengi, kama vijana wameandaliwa vizuri, wataweza kufahamu ya kwamba haya ni udanganyifu na haya ni kweli. Tunaona vijana ambao wanachukuliwa na kwenda kwenye mahema ambako watumishi wadanganyifu wanawachukua na kuwatumia ili waweze kupata kipato. Na vijana hawa wanakuwa hawafundishwi umuhimu wa kazi na kuweka bidii, na kwa sababu hiyo wanatarajia mafanikio rahisi rahisi, jambo ambalo halipo. Lakini niseme ambalo linaonekana kuwashika vijana zaidi kuliko hata hilo ni haya ambayo yamejitokeza siku za hivi karibuni, mambo ya kubeti. Vijana, naomba tupungiane kama mpo. Ehe, sasa hivi ni kombe la Ulaya linaendelea na vijana wanabeti. Vijana wanabeti, timu fulani itashinda, sijui baadaye wanasema kuna mkeka kuchanika na vitu kama hivyo. Wanaamini kwamba wanaweza wakatengeneza hela nyingi kwa njia ya kubeti, na huo ni udanganyifu mkubwa kabisa. Unapokuwa na vijana ambao hawaelewi umuhimu wa kazi, wanataka mafanikio rahisi. Mipira ikianza ya huko Ulaya, wao wapo tu kwenye vibanda vya kubeti. Na nyakati hizi ukienda tu kidogo mpaka huku vijijini unakuta wameshaona ya kwamba vijana wanapenda mafanikio rahisi, na hivyo twende tukachukue fedha yao. Vijana wanafanya mambo hayo kwa sababu hawajajengewa msingi ulio imara ya kwamba mafanikio ni kwa njia ya kuweka mipango, kufanya kazi kwa kutumia nguvu zetu na kufanya kazi kwa bidii. Haleluya. Juzi nilienda kwenye duka moja na nikaa nimejifunza kwamba hata namna yetu, nilimkuta kijana anauza kwenye duka hilo na nikajifunza tu kitu pale. Nilimuuliza anipe bidhaa fulani, na huyu hakuwa na ile bidhaa. Alafu alinijibu tu kivivu, nilipomwambia nahitaji kitu fulani akasema hakuna. Akaendelea na shughuli zake. Na baadaye nikafikiri, nikamuuliza, ni hauna kitu kingine ambacho, bidhaa nyingine ambayo inaweza inayofanana na hiyo ambayo nilikuwa nataka, lakini sio lazima ile hasa ndio nilikuwa nataka, bidhaa mbadala. Akasema hiyo ipo. Sasa unakuwa umejifunza nini hapo? Sio mbunifu, yani huyu anaonekana hajitambui, kwa sababu angejitambua yeye ndiye alipaswa aniambie kwamba hiyo uliosema haipo, lakini kuna nyingine ambayo ukiitumia utagundua kwamba ni nzuri hata kuliko ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo hebu nikuoneshe na nikuelezee hii nyingine na uzuri wake. Hiyo ilitakiwa itokee kwake, lakini amenijibu kwamba haipo na anajua na bidhaa mbadala, lakini wala hajahangaika kuniambia. Na hiyo utaipata mahali pengi sana huko kwetu Tanzania. Utaingia dukani kwanza, hata ile kukukaribisha tu, yaani ni kama umeenda kumsumbua. Ukifika pale hakuna hata uso wa tabasamu wa kwamba umekuja kwenye biashara yangu, ninafurahi, karibu sana, alafu akuelezee na bidhaa alizonazo. Ukifika pale anakutazama kwamba hivyo umetoka wapi kunisumbua tena? Mimi nilikuwa nimepumzika zangu hapa. Tuna aina ya vijana wa jinsi hiyo. Ile hali ya ushindani, ile hali ya ubunifu, ile hali ya kuweka bidii ili kupata mafanikio, huioni sana ikijitokeza. Nenda nchi nyingine unakuta mpaka wanakuwekea fomu za kutathmini namna ulivyoiona huduma yake. Wanaita client satisfaction survey, ili kesho aweze kupata mrejesho wa namna ulivyoona huduma yake, aweze kuboresha kwenye yale mapungufu uliyomwambia. Lakini ndugu zangu, Kwa sababu ya kutokujitambua, mtu anakuwepo kwenye biashara kana kwamba amelazimishwa. Na wale ambao mnaajiri, kwa kweli tuna kazi, sababu unamwajiri kijana anachowaza ni umlipe mshahara, lakini kazi hazingatii. Sasa hili linatuhusu mimi na wewe kama walezi na wazazi, tuone namna ya kuwasaidia kwamba mafanikio hayapatikani kirahisi. Na wale vijana wenye changamoto ya kubeti, naomba kabisa, kama mpo hapa mnanisikiliza, muache kabisa na waonya, kwa sababu hakuna mafanikio kwenye kubeti. Mafanikio yapo kwenye kuweka mipango na kufanya kazi, tena kufanya kazi kwa bidii.